Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Yote kwa umoja wake ni siku ya wanawake. Sote na tusherehekee wanawake wawa, ni mwaka ulotimia tokea kubaguliwa. Wizara nasimamia shughuli za kijamii na afya, kwani mwanamke mama, ili wazi tunasema mwanamke mkulima, daktari na mwanasheria, mwanamke mwanajeshi, mwanamke kiongozi, pongezi zetu hazishi, mwanamke maridhawa.
Sisi wanawake ndio victims wa mambo haya, na kwa sababu hatujui kutumia vizuri hiyo teknolojia. Nashukuru sana wizara kuandaa kongamano hili la kuanza kuona namna gani tutaweza kutumia teknolojia hii kwa faida yetu. Fursa hii ni kubwa sana. Mimi najua kuna vijana wengi sana sasa hivi wanatumia kwa kufanyia biashara, wanatafuta masoko, wanatafuta bidhaa na wanapata faida, lakini wanajitangaza wenyewe katika mitandao ya kidunia. Sio tu kwamba wao wanatafuta masoko, lakini wanajitangaza na mitandao. Unaweza ukawa unafanya shughuli Zanzibar, unapeleka taarifa ile kwenye mitandao ya kidunia, wale wanakutafuta wewe huko huku Zanzibar. Nimeona una biashara au unafanya jambo fulani, na mimi nakuja Zanzibar, nataka unifanyie hilo jambo, wakati wakijua kwamba sio bure, ni kwa fedha. Na haya mambo ndio yanasaidia. Tunapozungumzia ajira, hii ni moja katika ajira kubwa sana, lakini lazima tutambue fursa ambazo zinaweza zikatuletea faida kubwa katika jamii. Wetu wa taifa hili la Tanzania ni mwanamama. Kweli si kweli? Namna anavyofanya kazi, jamani, lazima tujipigie makofi wanawake. Mfano tosha wa kuwa sisi tuwe bega kwa bega na yeye. Mfano tosha kwa kuwa sisi tutembee vifua mbele. Ni mfano tosha wa kuwa sisi tuone sasa ni fursa pekee ambayo tumeipata. Sijui umenielewa? Kina baba, naomba sana. Na hapa kwa sababu tunazungumzia suala la mwanamke na tunafahamu kina baba kwamba nyinyi kwa muda mrefu mmetutumikia kwa taifa zima, na tunawapongeza sana kwa hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuadhimisha siku hii ni kutafakari hatua tuliyopiga katika kufikia maendeleo ya wanawake, kubaini changamoto zao pamoja na kupanga mikakati bora zaidi ya kufikia maendeleo ya wanawake katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa, pamoja na kuimarisha hali na ustawi wa wanawake katika jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujumbe wa mwaka huu ni katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani unasema kwamba wekeza ubunifu na matumizi sahihi ya teknolojia kwa usawa wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mafunzo yametoka hapa kuhusiana na matumizi ya teknolojia, lakini pia tunasisitiza vijana wetu hasa wa kike kusoma sayansi ili sasa teknolojia kwao iwe rahisi. Kama binti yetu hapa ambaye kasimama akatufundisha ni mwanasayansi tosha. Tunawataka kama hawa wengi. Inawezekana wanafunzi?
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza taasisi za kiserikali na za kibinafsi pia na jumuiya za kijamii ambazo waliona umuhimu kwa namna moja au nyingine waliona umuhimu wa kuweza kushirikiana na sisi Wizara ya Ustawi wa Jamii katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee zaidi napenda niwashukuru jeshi letu na vikosi vyetu kwa sababu wao toka tumeanza wameonyesha ushirikiano mkubwa, toka mwanzo wameonyesha ushirikiano mkubwa.
Nadhani bado kama wanawake tukae tujitathmini, ni vitu gani muhimu tuviruhusu katika simu zetu. Tusiendekeze watu wakawa watu wanatia mapicha yale, unaona yaweka, anaweza kaja mwanao akapekua simu yako akaona wewe mtu wa maajabu. Kwa hivyo mimi ninadhani zinapotuma picha zile, jaribu sana kuzidiliti na uone haina umuhimu kwa wewe, usizipe nafasi. Kama wanawake tusimame kuhakikisha kuwa tunainua vipi uchumi wetu, tunapinga vipi vitendo vyote vya udhalilishaji, na tunashirikiana vipi na jeshi la polisi kuhakikisha kuwa kesi zetu zinasonga mbele. Tumeelewana? Wanawake oye! Wanafunzi safi!
Kwa hiyo ushauri kwa wazazi wenzetu kwamba kuna hii kids account. Unapomfungulia mtoto unampa mwanao iPad, unaweza ukamwekea mwanao desktop au laptop. Kwa hiyo tujaribu kusajili hizi akaunti zao kama ni kids account mpaka miaka 17 kwa kwenda 18. Hii itaturahisishia sisi hata kama uko kazini kujua mwanao kaingia katika mtandao gani, kafanya kitu gani, website ipi kaitembelea. Tunajua dunia sasa hivi imebadilika, hasa huko TikTok ndo kabisa kuna kila aina ya mabalaa, na watoto wetu anaweza akakwambia mama anakaa kwenye kompyuta anafanya homework, akapata notification pale kuna kitu ambacho sio cha umri wake, akaletewa tangazo. Lakini utakapojaribu kumsajili kwa kupitia hii kids account, hata yale matangazo atakayoyapata yatakuwa ni ya kitoto tu. Hata YouTube atakapoingia, ataingia katika YouTube ambayo imekuwa limited kutokana na umri wake mpaka atakapofika miaka 18.
Anakuambia au mzazi anaweza kukwambia, mimi nilifanya practical, mwalimu wangu alinipa creative kwamba alinihadisia mimi mwenyewe nikawa nafanya kwa akili yangu. Mwingine yeye anakwambia mimi nililetewa tu vifaa ambavyo haviwezi kufunction, tunafanya tu just vile uone vimeenda vipi, lakini havifanyi kazi. Lakini kwa miaka yetu sisi wanafunzi na generation itakuja na uhakika mkubwa, competition ya wanawake itakuwa kubwa, kwa sababu sisi wanafunzi tunafanya practical kwa vifaa ambavyo vinafanya kazi. Pia tunazo projector tunatumia, kompyuta zipo na mambo mengine ya teknolojia pamoja na simu. Kwa hiyo mimi nashauri kama wazazi na wanafunzi pamoja na serikali, kila miaka itakavyoenda teknolojia ikue, kwa sababu competition sasa hivi ya wanafunzi kuingia katika stage ambayo ya kujijengea maisha ya mbele ni kubwa kuliko miaka nyuma.
Teknolojia katika kuwalinda watoto wetu ili waweze kuepukana na vitendo viovu. Tuwafundishe kwa kutumia teknolojia, tuwafundishe watoto wetu waweze kujilinda au kujitambua wao kama wao, ili kuweza kujilinda na kuweza kujitetea vile watakavyoona kama hapa natendewa sivyo, waweze kuripoti aidha kwa walimu au kwa walezi wao.
TV, tujivunie nyumbani.